Nakuru imemwachilia huru aliyekuwa kiongozi wa kundi lililoharamishwa la Mungiki Maina Njenga pamoja na washtakiwa wenzake wengine 11 baada ya upande wa mashtaka kutuma maombi ya kutaka kesi hiyo iondolewe kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi kutoka upande wake. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na mengi zaidi.
Mahakama ya Nakuru siku ya Jumatatu iliondoa rasmi mashtaka yote dhidi ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga na washtakiwa wenzake 11.
I allow the prosecution's application to withdraw the charge under Section 87A of the CPC. Each accused person is discharged accordingly.
Upande wa mashtaka kupitia kwa wakili wa serikali Charles Omwenga mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Kipkirui Kibelon uliomba ombi la kutaka Maina aachiliwe huru chini ya kifungu cha 87, akitaja ukosefu wa ushahidi wa kutosha kutoka kwa upande wao na pia ukosefu wa ushirikiano kutoka kwa mashahidi.
9 witnesses have testified as listed in the 4. It is upon reviewing the evidence recorded so far that the prosecution deemed it necessary to discontinue the prosecution of the accused for insufficiency of evidence under Section 87A of the CPC.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu mwandamizi Kipkirui Kibelon aliamua kwa upande wa mashtaka ulikiri kuwa hauna ushahidi wa kuendelea na kesi hiyo na hivyo kubainisha kuwa uhalisi wa kesi hiyo haukuweza kufikiwa.
The prosecution, on their part, maintained that it is not in possession of sufficient evidence capable of sustaining the charge, hence deem it proper to discontinue the same at this stage.
Njenga alishtakiwa Mei mwaka jana kwa makosa 10 yanayohusiana na njama ya kufanya uhalifu na kumiliki bunduki kinyume cha sheria. Upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 28, lakini 8 pekee ndio wametoa ushahidi wao.
Thank you very much.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia, na tunasema Mungu awabariki.
Chichi Josephine, TV47.